Yeah, what's up, what's up? Mambo vipi? Welcome in Modern Music Class. My name is PMasteer bwana. Sasa leo bwana tunaendelea katika chain yetu. Leo tutakuwa tunaicheki kitu kinaitwa MV2. How to use MV2, how it compress and how it tight your vocal. Sasa leo tutakuwa na hiyo MV2. Tulia na mimi hapo hapo nikuonyeshe jinsi ya kuitumia MV2. MV2 inarahisisha, inaifanya vocal inakuwa imejaa vizuri, inakuwa imeshikana vizuri na kwenye vitu vyako inakuwa vizuri. So chill hapo hapo usitoke. Kitu cha kwanza kabisa unaangalia MV2 kama hapa unavyoiona, hii hapa ndo MV2 yetu. Baada ya kuiona MV2 yetu, sasa tunaangalia kile tunachokicompress. Unachotakiwa ni sehemu kwamba imeandikwa output, kuna sehemu pameandikwa high level na kuna sehemu pameandikwa low level. Sasa sehemu za kuseti ni kama zifuatazo ili sauti yako iwe ume compress vizuri. Unaangalia pale kwenye output, kwenye high level na kwenye low level. Tunaanza kwenye output. Output bana, unaweka unaishusha hapa ni 0 ni 8, unaiweka ni 0.8, lakini kwenye high level unaweka 1.0, unaishusha hivi mpaka moja hapa mpaka moja 1.0, lakini kwenye low level unaipeleka kwenye, unaipandisha kwenda juu kwenye tatu kamili, kuipandisha juu unaipeleka mpaka kwenye tatu kamili hapa, tatu kamili hapo unakuwa tayari vocal yako iko tight. Sasa sikiliza sauti zetu.
No go do me kidiki katata. Better, better we fi dey. Oh no. No matter the plans we fi stay. Oh, baby, baby, no go do me play. No go do me kidiki katata.
Sasa hapo ndio unakuwa tayari sasa umesha icompress vocal yako, at the same time unakuwa umeicompress na at the same time unakuwa umeitight, yani vocal unakuwa umeiongeza, unakuwa umeijaza, imekuwa iko more punched, alafu hapo hapo unakuwa umeitight, inakuwa imeshikamana. Ndio hivi. Sasa sikiliza.
Better, better we fi dey. Oh no. No matter the plans we fi stay. Oh, baby, baby, no go do me play.
Hii tumeangalia leo ni MV2, how ina compress na ina tight vocal at the same time. So see you next time.